Basi sawa, again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa bata nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Siku chache zilizopita hapa nilikusogezeaga story kuhusiana na Nay wa Mitego, umeona, kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kurudisha silaha yake ambayo alikuwa akimiliki, na hivyo kutokana na sababu ambazo yeye alizitoa. By the way, alikuwa akifanyiwa mahojiano na Sudi Brown kwenye You Heard pale, umeona, ambapo Sudi alikuwa akimuuliza kwamba kutokana na hizi tofauti ambazo zinaendelea sasa hivi baina ya wasanii kwa wasanii, huoni kama kunaweza kukaja wakanyoshiana gani hivi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna mawimbi ya mabifu na vitu kama hivi hapo, na ukizingatia wasanii wengi sasa hivi wanamiliki silaha, ambapo Nay wa Mitego alikuwa na ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na swala hilo, lakini pia aligusia swala zima la wasanii kumiliki silaha, japo hakuwataja wasanii wangapi ambao wanamiliki silaha. So kama ulipitwa na hiyo, chukua time yako kuenjoy hapa kwa kusikiliza, then tuendelee.
Askofu TZA.
Inakuwaje mzee baba?
Shwari mzee mkongwe, salama.
Aisee poa. Ndugu yako wa damu hapa Sudi Brown.
Wewe Sudi, wewe unapiga kwenye simu za watu, wewe vipi?
Salio langu limekata mzee baba, nikaona nigongee.
Ehe.
Bwana, nimeona bwana ule mjumba ushahamia.
Wewe Sudi, nipe mwenye simu niongee naye.
Sawa, ule mjumba umehamia lini ule?
Kwenye mjumba gani?
Jumba lako la Goba kule.
Mimi sikai Goba bobu. Mimi nakaa Sinza.
Awe jamaa unaishi sana wewe.
Oya, mimi nakaa Sinza mwanangu. Wewe sikiliza, nipe huyo askofu hapo nilikuwa naishi naye.
Hela ya Bongo Flava yote iko kwa Nay wa Mitego.
Wewe Sudi, naomba niongee na askofu. Wewe sijui unachoongea, sijui unaongea nini. Mimi nakaa Sinza, mimi siishi Goba bobu.
Sawa, askofu utaongea naye sasa mzee baba.
Ehe.
Wadau wanasema kwamba wanahofu kwamba bifu za zamani kwenye mziki wa Bongo Flava ni tofauti na bifu za sasa hivi na kuendelea. Hofu ya wadau ni kwamba 70% ama 80% ya wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wanamiliki silaha za moto.
Inawezekana, nimeona kuna watoto watoto wanazo, sure.
Sasa wanaposema kwamba huku mbele tunapoenda yatakuja yale ya Marekani, Biggie na Tupac.
Inawezekana kwa sababu naona hivi vitu vimekuwa kama kuna chuki za ukweli ukweli kabisa. So maybe hivyo vikatokea visipokemewa na kutengenezwa vikawa ni biashara kama ambavyo sasa hivi dunia sasa hivi watu wanafanya kwenye industry na competition yoyote ile, vinaweza vikaenda kufikia huko, kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo vimetokea hapa katikati unaona kabisa hii sio biashara, ni vitu serious na viko personal kabisa.
Sawa sawa. Wewe gobole lako lina leseni?
Mimi kusema kweli, kufuatana na mazingira yangu nilirudisha. Na pia hata wanajua hiyo ni kabidhi, nilirudisha, similiki silaha yoyote kwa sasa.
Kwa nini ulirudisha gobole lako?
Basi tu nilikuwa kipindi kuna mazingira nilikuwa nayapitia, nilijikuta kwamba naweza nikaitumia vibaya, nikairudisha. Wala sihitaji na similiki silaha yoyote. Hilo liko wazi kabisa, kila wenye kulitambua hilo au wanaosimamia hiyo mamlaka basi wanajua mimi sasa similiki silaha yoyote.
Ulimiliki kwa muda gani?
Kama sitaki kusema, in short ni kwamba mimi similiki silaha yoyote kwa sasa.
Ushai kupataga hasira labda ukamtolea mtu bomba?
Ya, ishawahi kutokea. Ndio maana niliamua kuirudisha.
We Nay, we msema kweli. Wengine kina nani hao wanaomiliki sasa hivi?
Mimi sijui wanaomiliki, na nina imani kwa hapa nyumbani asilimia kubwa ya watu wanaomiliki wanamiliki kihalali. Huwezi kumiliki silaha kimagendo, hata kwa watu labda mastaa sijui nini.
Kweli.
Kwa asilimia kubwa naona wengi ambao wanamiliki wamefuata sheria na Endapo ingekuwa ni tofauti, tungesikia mamlaka zishachukua hatua sababu hivyo.
Kwenye mastudio huko nasikia yani watu wanatoa mabomba tu, viuno vimevimba.
Yani kweli ni kweli, lakini kuna watu sometimes wakilewa unaona kabisa, yani wengine wanakuwa silaha imekuwa kama sehemu ya show nini, kaingia kafanya hivi mara kaitoa na so hivyo ndio maana kuna watu wanasema, kuna watu sio kwa sababu unafahamiana na fulani anaweza kusaidia ukapata silaha, basi mtu akapewa kweli silaha. Kuna watu wa kuwakabidhi silaha, unaangalia, je, huyu na umaarufu wake kweli anaruhusiwa, anastahili kumiliki silaha? So nipo watu wanazo, lakini mamlaka pia ziangalie watu wa kuwakabidhi.
Na hao ambao wanazo ni masuperstar.
Kuna mastaa wanazo, na nachojua pia wanamiliki kihalali. So sidhani kama
Kina nani hao? Tuwajue kina nani tuwajue ili wambea tusiwasogelee.
mimi sio kazi yangu. Wewe utajua mwenyewe.
Nikisema nimesema na sifuti.
You heard? Sawa, sasa tunafahamu kwamba Harmonize amerejea kutoka nchini Nigeria, umeona toka juzi. So leo amemfanyia shopping mtoto wake Zuu, umeona. So kupitia mitandao ya kijamii zimesambaa video tofauti tofauti wakiwa shopping kule, yeye mtoto wake pamoja na mama watoto wake, ushansoma eh? Ambapo katika video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuna moja ambayo imeonyesha Harmonize akiwa ana silaha kwenye kiuno chake pale. Kwa mara ya kwanza imeonekana silaha yake, lakini pia bodyguard wake naye ameonekana ana silaha kwenye kiuno chake hapa, umeona. So ni video ambazo zimetrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa na silaha. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller Mamba fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I.
Umependa? Umependa? Umependa hiyo? Yes sir. Yes sir. Umependa? Umependa? Umependa hiyo? Yes sir. Yes sir.